Zile za Makueni na vile vile Mombasa. Mokaya, kidogo dakika moja, Wasemaje, wakubaliana na wananchi?
Ndio, ndio. Nakubaliana na wananchi, lakini kabla niendelee, nataka kuelezea maana ya umaskini dakika moja tu. Kama wewe huwezi pata chakula, huwezi pata mahali pa kulala, huwezi tibu magonjwa yako basic, na huwezi peleka watoto wako shule, basi wewe ni maskini. That's how I can define it. Wewe ni maskini. Na hizi vitu ndio zinaandama watu kupeleka shule, magonjwa na mahali pa kulala. Na ukiangalia katika maeneo bunge ama katika maeneo ya Kenya, amesema vizuri kwamba pwani kimitihani haifanyi vizuri.
Naam.
Hata pia ukiangalia idadi ya wenye wanaoenda shule sio wengi, na pia kuna usumbufu wa madawa ya kulevya. Ukiangalia pande ya Northeastern Kenya pia unaona mambo ya ukame, ukosefu wa maji na hata pia shule basi hazijajengwa sana.
Naam.
Lakini zaidi ya hayo ni kwamba wananchi wanalilia rais aliyeko sasa bila kujua ametoka wapi na amepata nini kwa serikali. Wanamlilia rais aliyeko sasa apunguze ushuru, sababu ni kulingana na wananchi ushuru umeongezeka wakati yuko kazini, wakati yuko ofisini. So wanamlilia apunguze ushuru, na anapopunguza ushuru angalie pia mambo mengine kama sasa ya nyumba, kama mambo ya chakula, mambo ya wanafunzi kwenda shule, walimu kupatikana shule, sio wanafunzi peke yake, walimu kupatikana shule, pia madaktari kupatikana kwa hospitali na dawa ambazo zinapatikana wapi? Kwa hospitali. Hizo ndio vitu rais sasa na msingi kabisa, vile wakili alisema ni chakula. Kama huna kitu kwa tumbo, hata historia ikusaidii, hata historia ikusaidii. Kwa hivyo serikali ikijitia jitihada na wahakikisha kwamba chakula, bei ya chakula it's affordable to everybody or it's iko salama, mambo mengine bado yatafanya nini? Yatafuata. Lakini kama chakula iko chini, bado tunang'ang'ana, bado tunang'ang'ana.
Kidogo tu tupo nyuma.
Na pia nimefurahia because nilikuwa nasikia kila mtu akiongea anaongea kulingana na mtazamo mahali ametoka. Kuna yule mzee alisema uhuru wa kuongea, aliyekuwa wakati wa Moi, aliyekuwa wakati wa Kenyatta anaweza kuwa anajua kile kinachoendelea.
Naam.
Hiyo ni ya pili. Namba ya tatu, ugatuzi hata kama ulikuja kwa gharama umesaidia kugatua maendeleo. Sasa ambazo tunaona barabara ambazo hatungefikiria kama zitajengwa zimeanza kujengwa.
Naam.
Hospitali ambazo hatungefikiria kama zitakuwa zinaanza kuwa. Sasa tumeongeza idadi ya county, idadi ya referral hospitals kwa county, kwa nchi yetu. Whether they are working or not, that's a debate for another day. But we have tumeongeza county referral hospitals kwa shule, kwa county zetu kinyume na vile ilivyokuwa wakati wa marais wawili waliotangulia.
Naam.
Ndio.
Wakili, kuna mwananchi mmoja amesema, "Rais, sikiliza maoni ya wananchi."
Naam.
Sijui anaposikiliza haya maoni ya wananchi, rais ana chochote cha kufanya kwa mfano?
Bila shaka akona mengi ya kufanya wa kesho. Tulisema kwamba mwanzo rais aliahidi raia wa Kenya na wakamwamini, wakampa kura, akashinda, na akasema niko na mpango, I have a plan,
I have a plan.
na raia wakamwamini. Kwa hivyo rais ako na mengi ya kutekeleza. Tatizo ni kwamba njaa haina subra, na tatizo linalomkabili rais sasa ni kwamba japo ako na mpango, huo mpango ikiwa hautakuwa ni mwenye kuangalia mahitaji ya sasa hivi, mahitaji ya kimsingi, mwananchi akiamka apate kifungua kinywa, apate namna ya kula, apate kupeleka mtoto shuleni.
Ya kimsingi.
Njia ambayo rais anaifuata kwamba kuna mpango ni nzuri, lakini mpango ambao utakubalika ni mpango ambao utakidhi mahitaji ya sasa kwa kiasi fulani. Maana ukileta baada ya miaka 4 raia akishakufa, mpango utamsaidia nani? Na haijalishi kwamba yeye ameridhi matatizo. Baba wewe unapomzaa mtoto, mtoto hajui babu yake hakukusomesha, mtoto hajui hukusomesha wewe, huna chochote. Mtoto anakuangalia wewe, maana wewe ndio ulimleta duniani. Vivyo hivyo na uongozi, raia wale wanamwangalia rais, ndio walimwamini, lakini sasa wanasema tutangoja mpaka miaka mingapi ndipo tule. Kwa hivyo ni changamoto kubwa yake rais, na bila shaka huo mpango alioahidi itabidi aufanyie ukarabati ili usio na uchungu mwingi. Kwa mfano upande wa kodi sasa, si kwamba raia hawataki kutoa kodi, lakini unasema kwamba jamani, usichonacho utakitoa vipi?
Naam.
Utatoa wapi?
Patupu hapalambwi mamangu.
Hivyo ni muhimu kwamba rais anapoendelea na mpango wake, na tuamini kwamba ako na mpango, ana nia njema, maana anaposimama kila wakati ni nia njema anayozungumzia, mshikamano wa raia na matumaini makubwa kwenda mbele. Lazima tumpe muda, lakini kabla muda huo hatufi tukingoja, matumbo yanalia, njaa ya kereketa.
Matumbo yanalia, Haya, sawa. So lazima la kugatuliwa kwa majukumu mbalimbali. Tuko na magatuzi haya 47.
Ndio.
Na sasa pia tuzungumza kugatuliwa kwa hizi sherehe. Kwa mfano, sherehe ya mwaka huu ya Madaraka Day itakuwa katika kaunti ya Bungoma. Umepokea vipi wazo hilo zima na hata huduma hizi ambazo zimegatuliwa? Nilikuwa nazungumza na mwenzangu pale kwenye chumba cha habari akiniambia Bungoma watu wamefurahi. Akiniambia wanatarajia kweli, wameisubiri hii siku kwa hamu na gamu. Sijui ni vizuri, umepokea vipi wewe kauli hiyo?
Uzalendo.
Kabla ya Uhuru kuingia kazini, ama Kenyatta tu kabla aingie kazini, sherehe zote za kitaifa, iwe ni Madaraka, iwe ni Jamhuri, iwe ni gani, ilikuwa inakaa ni kama ni shughuli ya Nairobi.
Naam. Naam.
Ilikuwa ni kama shughuli ya Nairobi. Na mimi wakati nilikuwa mdogo nilikuwa najua kila kitu ni Nyayo. Nyayo Stadium. Kila kitu ni Nyayo. Mpaka Moi asipoenda Nyayo ninauliza ni nini imefanyika leo. Na hatua ya Rais Kenyatta, Uhuru Kenyatta kusema sasa tunaweza sherehekea siku hii mahali kwingine, kwangu ilikuwa mzuri.
Naam.
Ili at least watu wengine pia wapate fursa ya kushiriki na kutangamana na viongozi wengine sana sana wa kitaifa wakati wa maadhimisho. Tulianza na Machakos, hapo ndiye alianzia, alafu sasa amezunguka kila at least kuna vile kunaendelea. Kile ambacho sijazamini vizuri nione ni maendeleo yapi yameletwa na huu kuwatuliwa kwa hizi sherehe. Kile ambacho sijajua ni maendeleo yapi. Imewahi kuwa Kisii, mahali natoka. Nataka kuenda nyumbani niangalie ni nini imeletwa na hii Ni nini imeletwa, ni nini naweza ona hii imeletwa na hii.
Kule Kisii. Naam.
Hiyo ndio tunastahili kuangalia. Alafu ya pili pia ni shughuli za kuandaa hii sheria, hii sherehe.
Hii sherehe.
Shughuli za kuandaa hii sherehe. Mimi hapo niko na tashwishi kidogo. Because sasa sherehe imekaa tu ni entertainment na hotuba ya rais. Angalia, tuanze kwa mfano wakati wa tulikuwa tunafanya hapa Nyayo Stadium. Ni wananchi kuingia na ile entertainment ya watu kuingia, alafu wanajeshi, alafu rais kuingia anatoa hotuba. Mimi ningependekeza ama ningeonelea viongozi wengine pia wapewe ruhusa ya kuhutubu kabla rais ahutubu.
Naam.
Kwa hivyo tuko na nguzo, kwa mfano tuko na nguzo tatu za serikali.
Naam.
Tuko na mahakama, tuko na bunge na tuko na executive. Executive ni kama ndio inaongoza hii sherehe at the expense of the others. So ningeona ingekuwa uwezekano kiongozi wa mahakama pia ahutubie wa Kenya, waelezeni nini judiciary inafanya. Kiongozi wa bunge pia aeleze wajumbe. Na pia hizi sheria kama ingewezekana tusiweke kulingana na themes. Kwa mfano wakati wa corona, nilikuwa natarajia madaktari wangetumia hiyo fursa kutuelezea vile ya kujikinga, lakini ilikuwa ni sherehe tu na ni wasili pekee na ni rais pekee yake anaongea.
Naam.
Kama wakati sasa hii tunaenda Bungoma. Tumeenda Bungoma wakati Kenya wametoka kwa mafuriko.
Naam.
Ningependa wenye walisaidia wakati wa mafuriko kama Red Cross na watu wengine ama serikali tuelezewe tulikumbwa na haya, tukafanya hivi, tukasaidia wengine hivi, tukafanya, ndio wananchi wajue kuna uzalendo Kenya yetu. Sasa ile tuko nayo ni hotuba ya rais. Rais akimaliza hivi tunasimama wimbo wa taifa, na wimbo wa taifa ukiimbwa hakuna kuongea.
Ni kuenda nyumbani.
Wakili unikosoe kama nimekosa.
Sijui kama tuko karibu kuelekea mapumzikoni.
Kakangu kidogo amekuwa na makali kwa namna ambavyo inaendelea. Ugatuzi ndiyo baraka kubwa iliyojiri Kenya. Maana ndio nimesema historia. Miaka yake Mzee Kenyatta, Mzee Moi, kuna maeneo katika taifa hili ambayo hawakujua serikali ni nini na serikali sura gani. Leo hii kule ndani ambako hakukuwa kunafikika mwanzo kuna lami. Tatizo ambalo limegubika ugatuzi ni ubadhirifu wa mali za umma. Lakini ubadhirifu haupo ugatuzini pekee, ubadhirifu upo taifa zima. Humtupi mtoto kwenye bahari kwa sababu kaonyesha tabia mbaya. Humkosoa ukamtunza, atakuja kuwa ni mwenye kunufai baadaye.
Naam.
Pili, kwenda katika maeneo za Bungoma na kadhalika kwa sherehe hii ni muhimu sana.
Maana hili ni jambo la kiuzalendo. Kumbuka kwamba kusherehekea miaka 61 ni jambo la uzalendo. Unapoleta serikali karibu, wale raia wanapata kuwa ni wenye kujihusisha pakubwa kihisia na kwa ukaribu sana na kwa ukuruba mkubwa na vyombo vya serikali na serikali yenyewe. Iwapo kama alivyosema mwenzangu kwamba wengi wangezungumzia masuala yao, kuna siku muhimu ambayo inaitwa State of the Nation Address, wakati rais huwa anazungumzia masuala na hali halisi ya taifa.
Naam.
Kama ni mihimili hii mitatu, mahakama, bunge, mabunge mawili, kila muhimili uko na siku yake ambayo nitakana wewe nakuja mbele naambia taifa ni yapi waliopa kipaumbele, ni yapi wamefaulu, changamoto zipi. Kwa hivyo kwangu mimi kwenda Bungoma ni sawa, na usisahau wale wakaaji wa Bungoma wengine wao hawajaona hawa mabwana na mabibi. Ile sherehe peke yake, kuna kwa mfano lile hema peke yake mama, milioni 2 kwenda juu.
Naam.
Iwapo wale watu wa Bungoma watapata nafasi, kuna vidogo vidogo vitateremka pale chini nao wapate angalau wapate kunywa mzuri.
Ushuru unaboreka kidogo, biashara inanawiri.
Naam, au shapata kumbe.
Nataka tuelekee kwenye mapumziko mafupi mtazamaji, bila shaka unaendelea kutazama kipindi Kioo cha Hoja, ni Sauti ya Mwananchi.
Asante.
Tuchukue mapumziko hayo alafu kisha tunarejea.